Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Niko fire, niko moto, mzee wa mipasi milioni. Kama kawaida yetu, Mungu ndio kila kitu, na tunaelekea kwenye mechi moja kubwa sana, kubwa tafu, mechi yenye kuonyesha kwamba Tanzania kitu gani ambacho kinachotaka kufanyika sasa kwa wapenzi na wanachama Simba Sports. Mechi itakuwa tafu kwelikweli, na nia yetu sisi ndugu tushazoea robo robo, na ili uende nusu, na wengi tunataka tuende nusu mpaka final, Mungu akitujalia mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo target yetu kubwa sana ni kupenya hapa katika robo. Galaxy kama la Galaxy tunakumbuka awali kuna mechi moja pale walitutoa nishai, kwa hiyo ile mechi ilituuma kwelikweli, lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi tunakwenda kulipiza kisasi, na kama ulivyoona, na pongeza sana viongozi wangu kwa mara ya kwanza wametutia kocha mwenye quality ya hali ya juu Benchika, ambao mimi nimempa jina la Baba Orochi. Uwezo wake ni wa hali ya juu mno na kikosi tulichokuwa nacho cha hali ya juu mno. Kwa hiyo nina uhakika kabisa piga ua Galaxy atoki. Target yetu wana Simba Sports Club popote walipo, wa mikoani wale waje kwa wingi, waje katika kuisupport timu yetu, na viingilio ni rafiki vinaonekana tu 5,000, 10,000, 30,000, 20,000. Kwa hiyo naamini kabisa wana Simba tutakuwa wengi mno. Tuendeni kwa wingi, tujae Lupaso kwa wingi. Sisi ndo tulikuwa, sisi ndo wenye historia ya kuheshimisha Tanzania na Simba Sports kwa ujumla. Kwa hiyo na imani kabisa wingi wetu tutaisupport timu yetu kwa nguvu zetu zote. Yaani tunataka tuwaonyeshe Afrika kwa ujumla kwamba sisi mashabiki hatukupewa bure bure na kafu kwamba ushabiki wetu ulikuwa labda ukokota ukota, hapana. Ili wakafu pamoja na Afrika kwa ujumla na dunia kwa ujumla waone kabisa mashabiki wa Simba Sports kweli wana haki ya kuwa mashabiki bora Afrika. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, nachotaka tujazane kwa wingi Lupaso tukaisupport timu yetu. Tunajua tunakwenda kwenye siku ya majonzi, na nawapa pole sana Watanzania wenzangu vile vile, msiba uliotukuta ni mkubwa sana wa mzee Ruksa, lakini ili kuendelea kwamba kweli tuko kwenye simanzi, lakini pamoja kwamba tuko kwenye simanzi, wajue kama Galaxy sisi tuna uchungu wa kutoka duniani mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu wa Ruksa. Kwa hiyo twende pale kuwaonyesha kabisa tuna uchungu mkubwa, tunakwenda kupata matokeo na tunakwenda kuingia hatua ya robo finali. Kwa hiyo heshima yetu ya Simba Sports kesho lazima Mungu akitujalia tupate matokeo sahihi. Kwa hicho ndo nachoomba tu wana Simba zangu popote tulipo, pote walipo, wa mikoani njoeni, siku nzuri, siku ya Jumamosi, twendeni kwa wingi, twendeni kwa wingi, tujae kwa wingi, tukaisupport. Na watu wengi wanaelewa kesho kama kaida yangu mimi mzee wa mipasi milioni, naona kabisa tunakwenda kupiga pira sapeda. Pira sapeda kwa nini? Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Yaani kifupi chake ndo sapeda. Kwa hiyo tunakwenda kupiga pira sapeda, tujae kwa wingi kama kawaida yetu, furaha zetu mwanzo mwisho. Tunajua kabisa Afrika yote itataka kuangalia timu moja tu, Simba Sports inaenda kufanya kitu gani. Sisi tushakuwa Wakongo kwenye mambo kama haya. Ukubwa wetu ndo kama hivyo. Kwa hiyo kama kawaida yetu, sio maneno yangu ende bure bure kwamba Simba sio kuku, sio Simba nyatiwi. Hapana, ile kutokunyatiwa kwa Simba kesho ndo kutaonekana. Simba sio kuku kutaonekana kesho hapa. Watu wote wajue kabisa kwamba nyoka bebi kwenye tenga ndio shughuli yenyewe ndio hiyo kesho hiyo hapo. Kwa hiyo tumejipanga, tuko fire, tuko moto kweli kweli, najiamini. Kila ninavyoangalia naona tayari tushaingia robo finali. Na iona robo finali ile kweupe kweupe kabisa. Kikosi tunacho chenye uwezo wa hali ya juu. Tumeanza juzi hapa ile pale tulikuwa tunapasha pasha, tumepasha pasha TRA tumempa nusu dozen, hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo ile watu waelewe, ndio maana kama ulikuwa unaona Baba Esther shavu la kulia kuwepo kapumzika pale, shavu la kushoto Shabalala kapumzika, double centafu nafikiri wenyewe umemwona Che Malone Fondoh ambaye Shoko Mzoba mashine, uwezo wake tunauelewa, bila kusahau beki la Afconi Master Tackling Paulo Inonga Baka, yeye ndio mgeni wa heshima. Kesho twendeni tukamuone, na ametuita kwa wingi, twende tukamuone tukamsupport, bila kumsahau saa Babu Bakari saa Baba saa Baba saa, nafikiri watu wote tunamuelewa, wengine wanapenda kumuita Baba Losa, bila kumsahau Jobe Republic of Gambia. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, kesho ni burudani tosha. Fredi watu wanamuita si Fred funga funga, si Fred nani, mimi nimempa jina la B52, ile silaha ya Kimarekani, kesho ndio inaanza vitu vyake, bila kumsahau Kibu Dennis Kibnenga, yeye nafikiri mnaelewa nilipa jina la B2 Bomba.
Silaha moja design kama mnyama popo anakupiga usiku kama ujijui, mchana kama usiku, usiku kama mchana. Twendeni kwa wiki, twendeni kwa wingi, twendeni kwa wingi. Wiki ni yetu wana Simba Sports Club. Mambo mengi sina, mzee wa mipasi milioni. Tujae, tujae, chereko chereko na mwenye ngoma. Ngoma ni yetu sisi, kudadadeki. Tunajiamini, tuko fire, tuko moto.